Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii listi mpya kabisa ambayo inaonyesha jinsi ambavyo wasanii wameperform huko Boomplay kwenye upande wa streams. Tunaelewa kabisa kwamba hapa Tanzania bwana, kwenye swala la streams, basi moja kwa moja mtandao ambao unatumika zaidi kwa wadau au wananchi wa Kitanzania hapa kusikiliza mziki ni Boomplay. Yani Boomplay ndio imekuwa mtandao ambao unatumika zaidi hapa Tanzania kwenye swala la kustream mziki. Sasa kuna wasanii ambao wanakuwa na mafanikio makubwa sana kupitia platform hiyo ya Boomplay kulingana na streams ambazo wanazozipata, na tulisha kutajiaga before kwamba kulikuwa kuna listi, tukuleteaga listi ya wasanii wa nne ambao wana streams zaidi ya milioni 100 kutoka hapa Tanzania. Nikakwambia kwamba Diamond, Harmonize, Rayvanny na Zuchu ndio wasanii ambao wanapataga streams nyingi zaidi huko Boomplay. Na hii nilikwambia by the way ilikuwa ni mwaka jana. Kwa unaelewa kabisa kwamba mwaka jana huko ndo tulikuwa tunazungumzia streams milioni 100 kwa upande wa Boomplay. Lakini kabla sijakutajia listi mpya kabisa, hii ni fresh list kutoka Boomplay ya wasanii 10 ambao wana streams nyingi zaidi hapa Tanzania. Nataka nikupe tu taarifa haraka kabisa kwamba Juma Jux amekuwa pia ameingia katika hiyo listi ya wasanii ambao wana streams zaidi ya milioni 100 huko Boomplay. Kwa hiyo Boomplay wenyewe wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram, wameandika kwamba 100 million total streams, hiyo inaitwa Golden Club. Kwa hapo wameandika hivi kwamba "Join us as we welcome and congratulate Juma Jux, the newest Boomplay Golden Club member", wakiwa wanamaanisha kwamba wanamkaribisha Jux katika upande wa Golden Club member, yani naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wapo katika hiyo Golden Club, which means kwamba ni wasanii ambao wamevuka streams milioni 100. Umeona bwana eh? Wakaandika hapo kwamba Jux anaendelea kuweka tasnia ya mziki wa Tanzania kwenye ramani ya dunia kwa kuwa msanii wa 10 kutoka Tanzania kufikisha namba za streams milioni 10 kupitia streaming platform ya Boomplay. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia kuambatanisha na hilo wakatoa pia listi ya ngoma 10 ambazo sasa hivi zinafanya vizuri zaidi huko Boomplay, ambapo ngoma namba 10 ni nyimbo ya Ujana. Hii ni nyimbo ya Harmonize imekamata namba 10. Ngoma namba 9, hizi ndo ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi Boomplay. Ngoma namba 9 inaitwa Nana ambayo amefanya Marioo na Willy Paul. Ngoma namba 8 ni Mazoea ya Harmonize na Darasa. Lakini pia ngoma namba 7 ni Peke Yangu ya Jay Melody. Ngoma namba 6 inaitwa Ololo, hii ni ngoma ya Mbosso. Ngoma namba 5 ni Komasava, hii ya Diamond Platnumz. Ngoma namba 4 ni Far Away ya Jay Melody na Genius Genie Double X Double Six, hiyo ni ngoma namba 4. Ngoma namba 3 ni ngoma ya Zuchu inaitwa Pwita, na ngoma namba 2 ni ngoma ya 2025 featuring Stanz. Hii ni nyimbo ya Stanz na Marioo inaitwa 2025. Lakini ngoma namba 1 inaitwa Nani. Hii ni ngoma ya D-Voice akiwa ameshirikiana na Zuchu. Umeona bwana, hizo ndo top 10 tracks ambazo zinafanya vizuri sasa hivi Boomplay. Sasa tukija kwenye point ambayo nilikuahidi hapo awali kabisa mwa video hii ni kuhusiana na listi ya wasanii 10 ambao wana streams nyingi zaidi huko Boomplay. So tutaanza namba 10 mpaka namba 1. Nitakutajia msanii aliyoshika nafasi na ameshika nafasi ya ngapi na jumla ya total streams ambazo yuko nazo huko Boomplay. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe kwanza, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote tunazokuletea hapa Trend TV. So ngoma namba 10 ni sorry, msanii namba 10 ni Juma Jux. Juma yeye bwana amekuwa na streams milioni 100 kama nilivyokuambia, ndo amefikisha leo. Kwa hiyo ndo amekuwa msanii wa 10 hapa Tanzania kwa kufikisha streams milioni 100. Yaani kwa mwaka jana walikuwa ni wasanii wanne tu, hata 10 walikuwa hawafiki, lakini kwa mwaka huu tayari wamefika 10 na wa 10 ni Jux. Haya, kwa upande namba 9 huyu ni Nandy ana streams milioni 131. Kwa hiyo Nandy amekamata namba 9 akiwa na streams hao milioni 131. Msanii namba 8 ni Alikiba. Alikiba yeye ana streams milioni 189. Alafu namba 7 ni Marioo, yeye Marioo ana streams milioni 211.
Namba sita ni Mbosso. Mbosso yeye ana streams milioni 294. Huyo ni Mbosso. Alafu namba tano ni Jay Melody. Ndio maana nimezungumza katika video iliyopita kwamba Jay Melody ni moja kati ya wasanii ambao wanaingiza pesa nzuri sana kupitia streaming platforms. Ndio maana nakwambia hata hapa yupo top 5. Umeona eh? Kwenye upande wa Boomplay huko huyu Jay Melody amemzidi mpaka Mbosso na Marioo. Wote niliokutajia nyuma, yani Mbosso, Marioo, Jux, Nandy, Alikiba, wote wamezidiwa na Jay Melody kwenye upande wa streams huko Boomplay. Na Jay Melody yeye ana jumla ya streams milioni 305. Umeona balaa hilo eh? So kijana mdogo tu lakini anafanya vizuri sana na hayuko chini ya lebo yoyote. Umeona? Kwa ukija namba 4, huyu ni Rayvanny. Rayvanny yeye ana jumla ya streams milioni 324. Namba tatu ni Zuchu. Zuchu yeye ana jumla ya streams milioni 331. Alafu namba mbili ni Harmonize. Harmonize yeye ana jumla ya streams milioni 340. Alafu namba moja ni Diamond Platnumz ambapo yeye Diamond Platnumz anaongoza akiwa na streams milioni 447. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo jambo sio dogo, mambo ni mazito kweli kweli, na hivyo unaweza ukajiuliza kwamba bwana Boomplay huko mambo yako vipi bwana? Hivyo ndivyo the way ambavyo situation ilivyo. Kwa mwaka jana bwana, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na streams, jumla ya streams kwa mujibu wa hawa wasanii wetu, tulikuwa kama nilivyokuambia kwamba tulikuwa tunaangalia tu wasanii wachache, walikuwa wasanii wanne tu ndo na streams zaidi ya milioni 100, lakini sasa hivi hii inaonyesha kwamba wasanii wetu wanafanya vizuri, wanakimbiza. Umeona bwana, wana jumla ya streams mpaka milioni 400 huko kina Diamond, na tuna wasanii 10 ambao wana jumla ya streams zaidi ya milioni 100 huko Boomplay. Kwa hiyo ni jambo la heri na ni jambo zuri sana, na nataka nikwambie tu labda kwa kukupa kama nataka nikupe tu kama rasha rasha kwamba kwa upande wa wasanii wenzetu huko Nigeria wana streams wangapi? Ukimzungumzia mtu kama Omah Lay, Omah Lay yeye ana jumla ya streams milioni 900. Diamond ana milioni 444, ndo anaongoza hapa Tanzania by the way. Lakini Omah Lay kutoka Nigeria ana jumla ya streams milioni 900, Asake ana jumla ya streams milioni 900, Fireboy DML ana jumla ya streams milioni 600. Bwana, alafu ukija ukimwangalia msanii kama Wizkid ana jumla ya streams milioni 400. Alafu ukija ukimcheki msanii anaitwa Young Jonn ana jumla ya streams, okay, hawa ni wadogo wadogo pia wana streams za kawaida, lakini wasanii wakubwa zaidi wenye streams nyingi ni hawa kina Omah Lay wana streams milioni 900 na kuendelea. Umeona eh? Burna Boy naona aibu hata kukutajia kwa sababu jamaa ana balaa kweli kweli, ana jumla ya streams bilioni huko Boomplay. So ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.